Mimi naitwa Genevieve Mpangala na nimezaliwa Dar es Salaam, Kinondoni. Na ni mtoto wa pili katika watoto watatu na kaka wawili, and mimi ni binti pekee kwenye familia ya Mr. and Mrs. Mpangala. Nimeanza kuigiza series especially tangu mwaka 2018. Yes. Mpaka sasa nimeigiza series si chini ya 4, na kuna ambazo zinaonyeshwa sasa hivi kwenye vituo vya televisheni, na naweza nikasema experience ni nzuri kwa sababu nimepata fursa ya kukutana na wasanii wengi, na pamoja na wasanii wakubwa ambao ni wakongwe. Mimi nikiwa kama mdogo, wakati nakuwa nimeweza kupata nafasi ya kukutana na wasanii ambao wengi nilikuwa nikiwaona wakiwa wanaigiza ambao tayari ni wana majina makubwa, na nimeweza kupata nafasi ya kuigiza nayo. So ni experience nzuri, na pia ni naweza nikasema ni shule nzuri kumingo na watu kama hao, kama vile Richie Mtambalike, Singo Mtambalike, Mtitu as a director mwenyewe, pamoja na wasanii wengi mbalimbali ambao nimeweza kupata nafasi ya kumingo nao, naweza na kupata nafasi ya kujifunza mambo mengi na kuweza kuendelea kukua kwenye tasnia hii ya uigizaji. Matarajio yangu especially kwenye fani hii ya uigizaji ni kuendelea kukua na kuendelea kunoa kipaji changu, na ni matumaini yangu kuendelea kupata roles ama uhusika ambao utani challenge zaidi na kuniwezesha kufikia potential yangu ya mwisho kabisa. Hobbies, mimi napenda kwenda beach, napenda kusikiliza muziki, napenda kuimba pia. Napenda kuangalia movies na series. Yeah, those are some of my hobbies. Nje ya uigizaji pia niko kwenye fani ya muziki. Nafanya muziki na vile vile mimi ni mjasiriamali ambaye ni mbunifu wa vitu mbalimbali, especially kwenye masuala ya vipodozi na skin care products. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninafanya. Lakini other than that, ni mwanamke ambaye naipenda familia yangu na community yangu, na naipenda pia fani yangu na fani zote ambazo ninafanya. Kwa mashabiki zangu wa uigizaji na masuala ya series, kwanza kabisa napenda kuwashukuru wote mashabiki zangu ambao wanaendelea kunisupport kazi zangu, na kikubwa tu ni kwamba waendelee kunifuatilia. Kazi ni nyingi zinakuja ambazo tunaendelea kushoot na zitaanza kuoneshwa hivi karibuni. Kwa hiyo kwa kupitia Swahiliflix wanaweza wakaona kazi zangu zilizopita na vile vile kazi zangu mpya ambazo zitakuja.